Nisomee mtumishi.
Amina. Nasoma. Maana kuja kwake Kristo sheria imefika kikomo chake, ili wote wanaoamini wafanywe waadilifu.
Naomba urudie mtumishi.
Warumi.
Amina.
Warumi sura ya 10 mstari wa 4.
Amina. Nasoma.
Naam.
Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminiye ahesabiwe haki.
Kwa hiyo Yesu Kristo yeye ndiye mwisho wa sheria. Kwa maana nyingine, kwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, sheria ilibatilishwa, sheria iliondolewa.
Mm.
Ndio maana alipokufa, patakatifu patakatifu pakawekwa wazi kwa ajili ya kila mtu. Kwa hiyo tunapozungumzia kwa habari ya Agano Jipya, ni habari za kuondolewa ili Agano la Kale ambalo ni habari ya Torati. Kumbuka Agano la Kale halijaanza kutoka kitabu cha Mwanzo, wala kitabu cha Mwanzo sio Agano la Kale. Agano la Kale limeanza kwenye kitabu cha Kutoka, ikiwa ni agano ambalo limepatikana kutokana na kutokuamini kwa wana wa Israeli. Naomba kitabu cha Wagalatia.
Amina.
Wagalatia sura ya 3 mstari wa 19.
Nasoma.
Naam.
Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Iliambiwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe.
Kwa hiyo Torati ni nini basi? Kwa maana nyingine hapa anazungumza kwa habari ya Agano la Kale kwamba Torati ni nini basi? Anasema iliingizwa kwa sababu ya makosa. Jambo la kwanza, iliingizwa kwa sababu ya makosa. Biblia ya Kiingereza imeeleza vizuri ya kwamba it was added because of transgressions. Kwa hiyo iliongezwa, ikiwa na maana kwamba kuna kitu ambacho kilikuwepo tangu mwanzo, lakini kwa sababu ya kutokuamini, kwa sababu ya makosa. Kwa hiyo makosa yanayozungumziwa hapa ni kutokuamini.
Mm.
Kutokuamini nini? Kutokuamini ahadi ambayo Mungu alikuwa akiahidi kutoka kizazi kwenda kizazi. Kwa hiyo kwa sababu hawakuamini hiyo ahadi, Agano la Kale likaja kama matokeo ya wao kutokuamini. Kwa hiyo na tunaona ya kwamba anasema kwamba iliingizwa kwa sababu ya makosa hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Kwa hiyo kwa sababu hawakuamini ahadi, na ahadi kuna mtu ambaye alipewa ambaye anaitwa mzao. Kwa hiyo huyu mzao ndiye alikuwa amepewa hii ahadi. Kwa maana nyingine huyu mzao ndo alitakiwa kuitimiza ile ahadi. Kwa hiyo wao walitakiwa kuishi katika imani mpaka ambapo atakuja yule mzao ambaye atakayemilisha ile ahadi. Kwa sababu ya kutokuamini kwao wakapewa Torati au Agano la Kale likaja ili kusudi liendelee kuwasaidia katika kuamini kwao kule kule, liendelee kuwaonyeshea kwamba hakuna namna yote wanaweza kahesabiwa haki mbele za Mungu isipokuwa wameendelea kuitazama ile ahadi ambayo Mungu ameahidi. Naomba mstari wa 16.
Aha. Tuishi. Torati imeandikwa na Musa.
Nasoma au utasoma?
Naomba usome.
Tukisoma leo tutasoma 5:46.
Amina. Basi ahadi ilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao, kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo.
Kwa hiyo ahadi ilinenwa kwa Ibrahimu na mzao wake.
Mm. Mm.
Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali mzao wako.
Mm. Yes.
Kwa hiyo ahadi alipewa Ibrahimu pamoja na mzao wake ambaye ni Kristo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa sababu hawakuamini ahadi ambayo alipewa Ibrahimu, ambayo utimilifu wake alikuwepo ni Kristo anayekuja kufa na kufufuka, likaja Agano la Kale kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Mm. Mm.
Na hilo Agano la Kale au Torati ilikuja mpaka ambapo yule mzao wa ile ahadi, yani Kristo.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa Torati ni Kristo.
Ndio maana Paulo anasema ya kwamba kwa kuwa Kristo ni mwisho wa nini? Wa Torati au wa sheria,
Okay.
ili kila aminie ahesabiwe haki kwa imani ndani ya Kristo.
Mm.
Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya Agano la Kale na Agano Jipya, hatuzungumzi tu kwa habari ya kama vile ambavyo vimepangiliwa kwenye Biblia. Kwa sababu ukiangalia kitabu cha Mwanzo sio Agano la Kale.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu watu walioishi kwenye kitabu cha Mwanzo, mfano kama Ibrahimu.
Mm.
Ibrahimu hajaishi chini ya Agano la Kale. Ibrahimu amehesabiwa haki kwa imani, kama ambavyo sisi watu wa Agano Jipya tumehesabiwa haki kwa imani.
Mm.
Kwa hiyo kwa maana rahisi ni kwamba Agano Jipya hili tulilokuwa nalo sio kwamba ni Agano Jipya, lakini ni agano lililokuwapo toka mwanzo. Agano hili jipya ndiyo ahadi ambayo Mungu alimwahidia Ibrahimu, na utimilifu wa hii ahadi ilikuwa ni Kristo. Kwa sababu hao wana wa Israeli hawakuamini, ndio maana ikaja Agano la Kale. Kwa maana nyingine, utofauti wa sisi na Ibrahimu au utofauti wa sisi na watakatifu wa Agano la Kale ni kwamba wao waliamini ahadi, sisi tumeamini utimilifu.
Mm.
Ndio maana Ibrahimu alihesabiwa haki kwa imani, sisi ndani ya Kristo tumeumbwa katika haki na utakatifu wa kweli. Hatujahesabiwa haki tu, lakini ndani ya Kristo tumeumbwa katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya Agano la Kale na Agano Jipya, tunazungumza kwa habari ya niseme doctrine, au tunazungumza kwa habari ya fundisho, tunazungumza kwa habari ya kile ambacho Mungu amesema kwa habari ya agano. Karibu mtumishi.
Ambapo nilikuwa naongezea kwa juu ya habari ya Agano la Kale na Agano Jipya. Hapo Allen kama anaweza aka project kwenye Yohana Mtakatifu 5 mstari wa 46.
Yohana Mtakatifu 5:46.
Yohana Mtakatifu.
5:46 pale pale nilipokuwa.
Mstari wa 46.
Ndio 46.
Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngaliliamini na mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Amen.
Okay. Lengo langu ilikuwa kufika hapo 45 na 46, lakini kuna kitu sijamaliza hapa kwenye mstari wa 39.
Mm.
Kwa hiyo tumalize afu tushuke hapo chini.
Mm.
Kwa hiyo Yesu alipokuwa anawaambia ya kwamba mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani ya kwamba ndani ya hayo maandiko mna uzima milele, lakini hayo maandiko hayana uzima milele, ila maandiko yamemshuhudia mtu ambaye ndiye uzima milele. Nisikie vizuri hapo. Maandiko matakatifu, yani Mwanzo mpaka Malaki,
Mm.
hayo maandiko hayana uzima milele, lakini hayo maandiko yamebeba ushuhuda wa mtu ambaye ndani yake kuna uzima milele. Ndio maana hao watu walikuwa wanachunguza maandiko, na kwa hekima yao walikuwa wakichunguza wakihisi ya kwamba kwa kuchunguza watapata uzima milele. Lakini ili waweze kupata uzima milele lazima wasome katika jicho la kumtizama huyu mtu ambaye maandiko yanamshuhudia na ndani yake ndimo kulimo na uzima milele. Kwa hiyo kufika hapo unaona ya kwamba uzima milele sio kitu.
Mm.
Uzima milele ni mtu ambaye ni Kristo. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanamshuhudia yeye ambaye katika yeye tunapata uzima milele. Maandiko yaani kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki, hayo maandiko yote yanashuhudia habari ya mtu ambaye ndani yake kuna uzima milele.
Mm.
Maandiko hayo yanamshuhudia mtu ambaye ndiye uzima milele. Kwa hiyo uzima milele sio kitu ndani ya mwamini. Uzima wa milele ni mtu ndani ya mwamini. Yaani Kristo ndani yako ndiye uzima milele. Na wewe Kristo kuwepo ndani yako ni ya kwamba mmeungwa, mmekuwa roho moja. Na Aina hiyo ya muungano ni muungano wa milele, na muungano wa milele hautokani na kile ulichokifanya au kile unachokifanya. Muungano huu wa milele, wewe na Roho ya Mungu, ni matokeo ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Uzima wa milele, tunapozungumzia habari ya uzima wa milele, tunazungumza habari ya mtu. Kwa hiyo ikiwa mtu atasoma kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki alafu hajaona kama yale maandiko yamebeba ushuhuda wa Kristo ambaye ndani yake kuna uzima milele, ina maana bado hajaweza kuelewa ujumbe wa Biblia. Kwa sababu Yesu anasema kwamba hayo maandiko yananishuhudia mimi, na mkinitazama mimi, mkiniamini mimi, mtapata uzima milele. Kwa hiyo mtu anaweza kasoma kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki ambayo ndiyo maandiko matakatifu, lakini bado asimuone Yesu Kristo. Kumbuka, mtu asipoweza kumuona Yesu Kristo kwenye maandiko matakatifu, basi hajauona uzima milele. Kwa nini? Kwa sababu uzima milele uko ndani yake. Kwa nini? Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Kwa hiyo uzima uko ndani yake. Tukimpata yeye tumepata uzima. Naomba kitabu cha Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20.
Nasoma, nasi twajua ya kwamba Mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili ya kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Kwa hiyo uzima wa milele sio kitu. Uzima wa milele sio kitu ambacho kinaweza kikapungua na kuongezeka ndani yako. Uzima wa milele ni Kristo ndani yako. Na ndio maana unaitwa uzima wa milele. Kwa nini? Kwa sababu tunao uzima ambao sio wa milele. Kwa hiyo anaposema kwamba uzima wa milele ni msisitizo ya kwamba kazi aliyoifanya Kristo kwa kufa na kufufuka kwake, ndani yake tumepata uzima milele. Kwa nini? Kwa sababu Kristo ndani yetu ndiye uzima milele. Ukisema ya kwamba mwamini anaweza kapoteza uzima milele, kwa maana nyingine unamaanisha kwamba Kristo anaweza kafa tena ndani ya mwamini, wakati Kristo kwa kufa na kufufuka kwake anaishi milele. Kwa hiyo uzima wa milele ni kitu ambacho kila mwamini lazima awe na hakikisho nacho, ya kwamba ndani yake kwa kuwa Kristo anaishi, basi ndani yake anao uzima milele. Kwa hiyo Yesu anazungumza na hao watu kwa kuwa kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki ni vitabu ambavyo Wayahudi sana sana Mafarisayo walikuwa wamevisoma sana, walikuwa na ujuzi wa maandiko, lakini namna ambavyo walikuwa wanayasoma yale maandiko na ya kuyatafsiri, kitu ambacho walikuwa wanakipata kule ilikuwa ni tofauti na ujumbe uliokusudiwa. Ndio maana unaona Kristo anaambia kwamba mnayachunguza maandiko sana, wala hamtaki kuniamini mimi, kwa kuwa hayo maandiko yamebeba ushuhuda wangu. Ndio maana kwenye mstari wa 45 na 46 anasema hivi, msizani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba, yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumainia ninyi. Kwa hiyo wao walisoma vitabu vya Musa wakahisi kwamba kwao ndio silaha, lakini Yesu anawaambia maandiko yote ya Musa yananishuhudia mimi. Kwa hiyo ikiwa mnanikataa mimi, ina maana mnamkataa Musa. Kwa maana nyingine, maandiko ambayo mmeyashika ya Musa, ikiwa mnanikataa mimi, yale maandiko hamyaamini. Kwa maana hiyo sio mimi ninayewashtaki, lakini maandiko ya Musa ambaye mnamwamini. Kwa kuwa Musa ameandika habari zangu. Kwa hiyo kama mmenikataa mimi, hamjamwamini Musa. Kwa hiyo kwa sababu hamjamwamini Musa, mmeshtakiwa na Musa, sio mimi. Maana nyingine ni kwamba Musa aliandika habari ya hukumu kwa wanaoamini na wasioamini, hukumu ya haki kwa wanaoamini na hukumu ya adhabu kwa wasioamini. Kwa hiyo unaposoma vitabu vya Musa unahitaji ufahamu wa ziada, unahitaji kujua hili ya kwamba Kila kitu ambacho Musa amekiandika hajaandika kwa ajili yako, ila Musa ameandika kwa habari ya hukumu ya haki kwa wanaomwamini Kristo na hukumu ya adhabu kwa wasiomwamini Kristo. Kwa hiyo ni jukumu la mwalimu au ni jukumu la msomaji kuhakikisha kwamba anaposoma vitabu vya Musa au anaposoma kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki, ana uwezo wa kuligawanya neno la kweli, akaweza kujua ya kwamba hapa Musa ameandika hukumu kwa wasioamini na hapa ameandika hukumu ya haki kwa wanaoamini. Nazungumza hivi kwa sababu wakati mwingine tumesoma maandiko matakatifu, yaani kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki, tukiwa hatuna ufahamu, na tumechukua vitu kama vilivyo na kuvitumia kinyume na muktadha au kinyume na watu ambao walikuwa wanazungumziwa. Kwa nini? Kwa sababu Musa kwenye maandiko yake ameandika habari ya hukumu kwa wale wasiomwamini Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mstari wa 46 anasema, kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Kwa hiyo unapokuwa unasoma vitabu vya Musa au unapokuwa unasoma maandiko matakatifu kuanzia Mwanzo mpaka Malaki, kaa ukijua katika fikra zako ya kwamba hayo maandiko yamebeba ushuhuda wa Kristo. Kama unasoma hayo maandiko alafu umuoni Kristo, hupati ufunuo kwa habari ya wokovu ulio ndani ya Kristo, ujue bado hujasoma sawasawa na lengo la mwandishi. Nachomaanisha ni hiki hapa, kulingana na hiki ambacho Mtakatifu Yohana ameandika. Ikiwa mtu utasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza alafu ukaishia kuona tu uumbaji, ukaishia tu kuona kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi, ukashindwa kumwona Kristo, ukashindwa kuona wokovu ulio ndani ya Kristo, ukashindwa kuiona ahadi ya Mungu iliyo ndani ya Kristo, basi bado hujamuelewa mwandishi au bado hujaelewa ujumbe ambao ulikuwa umekusudiwa. Kwa nini? Kwa sababu Musa aliandika habari zinazomhusu Kristo. Habari zinazomhusu Kristo ni zipi? Habari ya kufa na kufufuka kwake. Kwa nini? Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11, manabii walipotabiri wakabaki wanachunguza chunguza na kuuliza uliza ya kwamba hizi habari ni vipi, hizi habari zitakuja wakati gani? Alafu Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye alikuwa juu yao alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaofuata baada yako. Kwa hiyo Musa aliandika habari ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa maana nyingine tunasema Musa alikuwa ni mhubiri wa Injili. Kwa hiyo unaposoma vitabu vya Musa na uoni ukombozi ulio ndani ya Kristo, kwa maana nyingine hujaelewa ujumbe ambao Roho Mtakatifu alisisitiza ndani ya hao watu. Kwa sababu Musa alitumia matukio mbalimbali yakiwemo matukio ya uumbaji, ikiwa ni lugha ya picha kumwelezea Kristo. Paulo anasema ya kwamba siri ile ambayo ilifichwa tangu vizazi na vizazi, lakini sasa imefunuliwa kwetu, ambayo ni Kristo ndani yetu. Kwa hiyo siri ambayo Musa alikuwa ameificha kwenye matukio ya uumbaji ni habari za ukombozi ulio katika Kristo. Kwa hiyo unaweza ukasoma kitabu cha Mwanzo ukaweza kuelewa ujumbe ya kwamba ndiyo Musa ameandika habari za uumbaji, na ukasema kwamba kweli Mungu ni muumbaji, ni sahihi kabisa. Lakini lengo la Musa kukuandikia vile vitabu haikuwa wewe uone ya kwamba Mungu ni muumbaji, kwa sababu Musa anaandika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Hesabu, Kumbukumbu la Torati na mambo ya Walawi. Hakuandika ili kuonyesha kwamba Mungu ni muumbaji. Ameandika kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya wana wa Israeli wakiwa wanatoka Misri wanaelekea nchi ya ahadi. Kwa hiyo ameandika vile vitabu ili kudhihirisha kwamba kile ambacho hamkiamini nyinyi ndiyo ahadi ya Mungu tangu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu na tangu kabla ya uumbaji. Nitarudia, kitabu cha Mwanzo au vitabu vyote vya Musa alivyoviandika, hakuandika ili kuonyesha kwamba Mungu ni muumbaji, ila alitumia uumbaji kuelezea ahadi ya Mungu iliyo katika Kristo. Kwa nini? Kwa sababu ahadi ilinenwa kwa Ibrahimu na mzao wake.
Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kwa mzao, yani Kristo. Torati ni nini basi? Torati iliingizwa kwa sababu ya makosa, ili aje yule mzao wa ile ahadi, nani? Kristo. Kwa hiyo Musa anaandika hivi vitabu vitano, anawashawishi wana wa Israeli ya kwamba ninyi Mungu amewatoa mtoke Misri, muingie katika nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi ni kivuli, ni kivuli cha Kristo. Kutoka Misri utumwani kuingia nchi ya ahadi, nchi ya uhuru, ni lugha ya picha ya kutoka utumwani, kutoka kwenye vifungo vya giza kuingia katika nuru ya Kristo, kuingia katika uhuru tulionao ndani ya Kristo. Kwa hiyo Musa ameandika kwenye hivi vitabu kuonyesha kwamba ahadi ya Mungu tangu mwanzo, ahadi ya Mungu kabla ya uumbaji ni wokovu ndani ya Kristo. Kwa hiyo hivi vitabu vitano ni ushawishi wa Musa. Musa anahubiri Injili kwa nguvu ya kwamba Mungu amekusudia hii ahadi. Kwa maana nyingine, msifanye mioyo yenu kuwa migumu, msifanye shingo zenu kuwa ngumu. Aminini ahadi ya Mungu. Msianze tena kugeuka na kutizama Misri. Msianze tena kugeuka na kutizama ya kwamba Misri tulikula nyama, tulikula vizuri, mkaacha kuitizama ahadi ya Mungu iliyo ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo huo ndio ujumbe wa maandiko. Yesu Kristo ndio ujumbe wa maandiko. Ndio maana naomba tusome kitabu cha Mathayo. Tumishi nabii tumalize dakika 40. Dakika 5 tu.
Yes.
Tutamaliza dakika 45.
Sawa.
Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza.
Mstari.
Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, utakuwa unanifuatilia hapo, hatuna muda wa kusoma mistari yote. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza. Jambo la kwanza kama nilivyosema, kabla ya Mathayo sura ya kwanza, hii karatasi ya nyuma imeandikwa kitabu cha Agano Jipya la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kulingana na hiki ambacho tumejifunza, tumeona ya kwamba kitabu cha Mathayo sura ya kwanza hapa sio Agano Jipya. Kwa nini? Kwa sababu Agano Jipya lazima tuone sheria au torati imeondolewa, na lazima tuone ya kwamba Mungu anakaa ndani ya mioyo ya watu. Lakini hapa tunaona Kristo yuko kwa jinsi ya mwili duniani. Kwa hiyo Agano Jipya ni matokeo ya kufa na kufufuka kwa Kristo. Kwa maana nyingine, Agano Jipya ni Mungu ndani yako, Roho Mtakatifu ndani yako ndiyo Agano Jipya. Lakini wakati huu Yesu yuko kwa jinsi ya mwili, kulikuwa hakuna kiumbe kipya. Roho wa Mungu alikuwa akai ndani ya watu. Kwa hiyo huu ni mpangilio tu au mchanganuo wa watu ambao wamefanya translation. Lakini Agano Jipya ni matokeo ya damu ya Yesu Kristo kumwagika msalabani. Hata agano la kwanza, yaani lile la kale, halikufanyika pasipo damu kumwagika. Kitabu cha Waebrania sura ya 10 ya 9 ameeleza hayo ya kwamba hata lile agano la kwanza halikufanyika isipokuwa damu imemwagika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa muda wako utasoma kitabu cha Waebrania. Mfano, nisome mstari wa ngapi hapa? Nitaanzia 15. Anasema, na kwa sababu hii ni mjumbe wa Agano Jipya, ili mauti kisha kufanyika kwa kukomboa makosa yalikuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Yesu Kristo ndiye mjumbe wa Agano Jipya, na amekuwa mjumbe baada ya kuwa mauti imempata, na ahadi ambazo ziliahidiwa zimetimirika baada ya kuwa Kristo amekufa na kufufuka. Mstari wa 16 anasema, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Kwa hiyo ahadi iliahidiwa kwa Ibrahimu na mzao wake, ili agano hili lipate kutimilika, alitakiwa afe mzao, yani mtu wa lile agano. Kwa hiyo agano jipya limekuja ikiwa ni matokeo ya kufa kwa yule mtu wa agano ambaye ni Kristo. 18 anasema, Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu. Kwa hiyo hata agano la kwanza ambalo ni agano la kale halikuanzishwa pasipokuwa damu imemwagika. Maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote, kama ilivyoamuru sheria, aliitwaa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ndiyo damu ya agano mlioamriwa na Mungu. Kwa hiyo hata agano la kwanza halikufanywa pasipokuwa na damu. Agano la pili kadhalika limefanywa baada ya kuwa damu imemwagika, yaani kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo unaposoma Biblia uwe unafahamu ya kwamba kitabu cha Mathayo sio agano jipya, lakini agano jipya ni matokeo ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa maana hiyo kitabu cha Matendo ya Mitume ndiyo itakuwa mwanzo wa agano jipya. Kwa hiyo ushuhuda wa Mathayo kwa habari ya maandiko matakatifu. Muda wangu umeisha hapa. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, unaona Mathayo, kumbuka Mathayo anaandika Injili ikiwa ni matokeo ya kusoma kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki. Yaani kitabu hiki ambacho tunaona Mathayo ameandika ni matokeo ya kusoma kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki na kuandika matukio ambayo yalimtukia Yesu Kristo. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 17 anaelezea vizazi kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Alafu mstari wa 21 anaelezea ukombozi ulio ndani ya Kristo. Kwa maana nyingine, Mathayo amesoma akiwa na ufahamu ya kwamba ujumbe uliopo kwenye kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki ni Kristo. Ujumbe uliopo kwenye maandiko matakatifu ni habari za ukombozi ndani ya Kristo. Ndio maana umeona Mathayo hajahangaika na habari za laana za ukoo, hajahangaika na habari ya kusema kwamba usimwache mwanamke mchawi akaishi, hajahangaika kwa habari ya nini na nini, ila yeye ameenda kuangalia ukoo wa Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Musa ameandika habari za Kristo. Kwa hiyo Mathayo amesummarize kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki simple kwa kuelezea tu vizazi. Na vizazi anamtafuta Yesu Kristo, baadaye ukombozi, kisha akaendelea. Kwa hiyo ujumbe wa Biblia nzima ni Kristo. Ndio maana kwenye kitabu cha Waefeso, hatuna tu muda, tutaendelea wakati mwingine. Kwenye kitabu cha Waefeso, Paulo ameandika kitabu cha Waefeso ikiwa ni matokeo ya kusoma nyaraka. Sorry. Paulo ameandika kitabu cha Waefeso ikiwa ni matokeo ya kusoma maandiko matakatifu. Yaani kwa ufahamu ambao Paulo aliupata kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki, huo ufahamu ndio uliomwezesha yeye kuandika kitabu cha Waefeso. Na utaangalia mistari ambayo alikuwa anachukua kule kwenye maandiko matakatifu. Paulo ameandika kitabu cha Waefeso kudhihirisha kwamba Mungu aliahidi ahadi yake kwa ulimwengu mzima. Mungu alikusudia kumbariki Ibrahimu, ya kwamba Ibrahimu atakuwa na uzao kama nyota za mbinguni, kama mchanga wa baharini, na uzao huo ni wana watakaozaliwa kupitia Kristo. Paulo amethibitisha hilo ya kwamba utimilifu wa ahadi alizoahidiwa Ibrahimu ni kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo kwa kuandika kitabu cha Waefeso. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu ya muda tutaishia hapo. Labda kama kuna swali karibu. Kama kuna mtu yoyote ana swali karibu kabla hatujakwenda kuomba maombi ya kuahirisha. Wapendwa, karibuni kama kuna swali kwenye hicho ambacho nimezungumza. Amina. Basi tumshukuru Baba Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako. Asante e Mungu kwa kuwa jambo lile ambalo manabii walitafuta na kuchunguza chunguza, jambo lile ambalo walilitamani ndani ya mioyo yao, wakafa wakali hawajaziona zile ahadi, lakini kwetu sisi e Bwana, jambo hilo limewekwa dhahiri, na jambo hilo ni Kristo ndani yetu, na jambo hilo ni wokovu tuliokuwa nao ndani ya Kristo. Baba, tunakushukuru kwa kuwa pendo la kwako limemiminwa ndani ya mioyo ya kwetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Asante e Baba, kwa kuwa huu ndio uhakika kwetu sisi tuaminio ya kwamba Mungu unaishi ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Asante e Baba Kwa kuwa Roho wako huyo anaendelea kutukumbusha na kutufundisha yale yote ambayo Kristo aliyafanya. Baba, tunakushukuru kwa njia ya kweli ya Kristo Yesu. Fahamu zetu zinapata kujua kila jambo jema ambalo liko ndani yetu katika Kristo Yesu. Baba, nia zetu zinazidi kufanywa upya. Tunazidi kuuvua utu wetu wa kale ulio katika fikra zetu, uliopo kama mitizamo ndani yetu. Nasi Bwana tunavikwa utu upya ulio sawasawa na kiumbe kipya aliyeko ndani yetu. Baba, tunakushukuru kwa kuwa imani zetu zinazidi kufanywa imara. Ushirika tuliokuwa nao ndani ya Kristo Yesu unazidi kuzaa matunda yake kwa injili ya Yesu Kristo, kwa kweli ya Kristo Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. E Baba, kweli yako hii, nuru yako hii, e Mungu ya neno la kwako ikazidi kuangaza ndani ya mioyo ya kwao. Baba, ukazidi kuwafunulia katika jina la Yesu Kristo. Siri ya Kristo Yesu ambayo ilifichwa tangu vizazi na vizazi, e Mungu, ikazidi kuwekwa wazi ndani ya mioyo ya kwao, ya kwamba Kristo ndani yao ni tumaini la utukufu. Baba, tunakushukuru kwa kuwa mambo yote umetukirimia ndani ya Kristo. Nguvu zako zote ziko ndani yetu kwa njia ya Kristo Yesu. Wala Baba, hatuhitaji kutizama nguvu zitokazo nje, bali Bwana, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Asante e Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja wetu. Baba, asante hata kwa ajili ya kanisa lako hili, katika jina la Yesu Kristo. Neema na amani yako vikazidi kwa ajili ya watoto wa kwako kwa njia ya neno la kweli, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen.
Amen.
Amen.